Bwana Yesu asifiwe sana. Tunakushukuru Yesu kwa sababu ni wewe tu Bwana wa kuabudiwa, wa kupewa sifa, heshima na utukufu mbele zako e Bwana. Tunaungana na wale malaika na wazee 24 ambao wanakuabudu siku zote chini yako e Bwana. Tunaomba Bwana ukaendelee kutuongoza katika neno hili ambalo Mungu tunakwenda kujifunza, ili Mungu tukaweze kuelewa na maandiko yako namna gani jinsi yanavyosema. Roho Mtakatifu akaendelee kutusaidia zaidi e Bwana kuelewa na maandiko, ili Mungu tukaweze kutembea katika maandiko hayo. Kwa jina la Yesu Kristo tukiomba na kushukuru, amen. Warumi sura ya 8 mstari ule wa 35 anasema, ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au ni shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Na hapa Mungu anazungumza na mtu ambaye ameingia katika msimu mwingine wa maisha, amekata tamaa katika maisha yake. Kwa hiyo anajua kwamba upendo wa Kristo haupo ndani yake, anaanza kukata tamaa, anaanza kuwaza mawazo ambayo hayawezi kumpendeza Mungu hata siku moja. Kwa hiyo tunaona kwamba hakuna kitu ambacho kinaweza kikatutenganisha sisi na upendo wa Kristo ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akaweza kuona kwamba acha nimweke mwanadamu katika bustani ya Eden. Japokuwa tumekuwa kuna changamoto nyingi za maisha ambayo tunakuwa tunatembea nazo, tunakuwa tunawaza, sometimes tunakuwa tunafikiria mambo ambayo hayapo katika maisha yetu, lakini hakuna kitu ambacho kinaweza kikatutenganisha sisi na upendo wa Kristo. Kwa sababu kama kuna changamoto zilikuwepo wakati wa Adam, changamoto zilikuwepo wakati wa Nuhu, changamoto zilikuwepo wakati wa Isaka, wakina Yakobo, changamoto zilikuwepo. Hakuna mtu ambaye aliweza kuishi tofauti na upendo wa Kristo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wakina Ibrahimu walipitia katika changamoto. Mungu anamwambia Ibrahimu, mtoe mtoto wako, na alikuwa ni mtoto wake kipekee kabisa katika maisha yake. Lakini hakuna upendo ambao Ibrahimu alisema kwamba hapana. Aliona kwamba upendo wa Kristo ambao amempata Isaka kwa neema ya Kristo. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kitaweza kumtenganisha na Kristo. Lakini sijawahi kuona mtu wa Mungu ambaye akasema kwamba katika hili namuacha Kristo, katika hili namuacha Mungu. Hapana, hakuna kitu hata siku moja kwamba ukauacha upendo wa Kristo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna, hata kama unapitia katika changamoto zipi. Hapa Paulo anazungumza na watu wa Roma kwamba hakuna mtu ambaye amepitia changamoto akamwacha Kristo. Japo wapo watu ambao wanapitia katika changamoto nyingi ambao wanamwacha Kristo. Sijasema kwamba hawapo, wapo. Lakini sijaona mtu ambaye anamtegemea Mungu, anamtumikia Mungu katika maisha yake, alafu akasema kwamba katika hili hapana, ninamwacha Kristo. Hakuna kitu cha namna hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata ukipitia katika dhiki, mimi najua kwamba Mungu ana makusudi katika eneo ambalo wewe unalopitia. Inawezekana akikutengenezea maisha yako yakawa ni mepesi mepesi mno, unaweza ukamwacha Mungu mapema, kwa sababu kuna vitu ambavyo utawahi kuvipata ambavyo ulikuwa unavihitaji katika maisha yako. Ukivipata hivyo vitu, unasema sasa nina kitu hiki ninacho, kitu hiki ninacho. Kwa hiyo kitu gani ambacho nimekosa? Kwa hiyo kuna kitu ambacho unaweza kuacha ule upendo wa Kristo katika maisha yako. Sikushauri kwamba uweze kuacha, hapana. Mtegemee Mungu katika eneo hilo. Aliweza kuruhusu wewe uweze kuzaliwa hapa ulimwenguni ni kwa sababu alijua kwamba unaweza kusimama katika kusudi la Mungu ili uweze kufikia katika yale mafanikio ambayo wewe Mungu ameweza kukuandalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna watu wengine unakuta wanahitaji mafanikio ya haraka sana, utaweza kuyapata mafanikio hayo, lakini sidhani kama ule upendo wa Kristo utakuwa uko ndani yako tena. Sidhani kama ule upendo wa Kristo utakuwa uko ndani yako. Ni kwa sababu umehitaji mafanikio ya haraka Na matokeo yake umemwacha Mungu ukategemea miungu mingine. Kwa hiyo upendo wa Kristo katika eneo hilo haupo. Katika dhiki ulimwacha Mungu ukategemea miungu mingine, ukategemea upendo wa miungu mingine, na ndiyo maana katika dhiki ukamwacha Mungu, katika njaa ukamwacha Mungu, katika shida ambazo ulizo nazo ulimwacha Mungu. Ni kwa sababu ulitegemea miungu mingine. Si katika dhiki, si katika njaa, si katika shida, si katika uchi, wala si katika jambo lolote lile, hata katika hatari. Tunaona watumishi wa Mungu wakina Petro walipitia katika hatari nyingi, walikuwa wanafungwa magerezani, walikuwa wanateswa na Wayahudi kipindi kile, lakini hawajauacha ule upendo wa Kristo ndani yao. Ule upendo wa Kristo uliendelea kukaa mioyoni mwao, ni kwa sababu walijua thamani ya upendo wa Mungu katika maisha yao, na ndio maana hawajawezi kuuacha ule upendo wa Kristo katika maisha yao. Mtu ambaye anamtegemea Mungu lazima atafuata sheria na taratibu za Mungu, zile kanuni, principles za Mungu lazima ataweza kuzifuata ili tu upendo wa Mungu uendelee kuwa kwa wingi zaidi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mtu ambaye siku zote anamtegemea Mungu, changamoto lazima zitaweza kupitia katika maisha yake. Mungu hawezi kuruhusu kwamba upite katika njia iliyo nzuri tu siku zote. Hapana, lazima atakuletea changamoto kipindi fulani, ili imani yako iendelee kusimama zaidi, ili imani yako izidi kujengeka. Kama ni tofali lilikuwa limejengwa kwa chini kidogo, anaweka kozi nyingine ya imani yako. Kama ilikuwa ni imani yako imefika kwenye sehemu ya lenta, ili kukupitisha katika msimu mwingine, ili uweze kusimama zaidi katika maisha yako. Anapokuwa anaweka ile lenta, kwa sababu anajua kwamba ninapoweka hii lenta, imani ya mwanangu au ya mtumishi wangu hapa inatakiwa iwe imekomaa kwa kiasi kikubwa sana. Kuna jaribu ambalo litapita katika eneo lile, ili tu Mungu aone kwamba utaweza, je, utaweza kumwacha? Na ndio maana Mungu alimjaribu Ibrahimu kwa mwanaye wa pekee kabisa Isaka, ili kuona, je, imani ya mtumishi wangu iko kwa kiwango kipi? Imani ya mtumishi wangu Ayubu iko kwa kiwango kipi? Je, katika dhiki, katika njaa, katika shida, katika hatari anaweza kaniacha? Lakini anasema kwamba sijawahi kuona mtumishi wa Mungu anahangaika katika maisha yoyote yale. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nilipenda tujifunze kidogo sana katika sehemu hii kuhusiana na upendo wa Mungu kwetu katika maisha yetu, kwamba hakuna ambacho kinaweza kikatutenganisha sisi na Kristo katika dhiki, katika njaa, katika uchi, katika hatari, katika shida. Hakuna kitu ambacho kinaweza kikatutenganisha sisi na Kristo. Ni kwa sababu tu watu wamekata tamaa, watu wameshindwa kumtegemea Mungu, watu wameshindwa kutembea pamoja na Mungu, na ndio maana watu wanahitaji kutembea wao kama wao kwa kutegemea akili zao wenyewe. Wanajua kwamba wanaweza kufika katika yale malengo ambayo wenyewe wanaweza kafika, lakini si katika kusudi la Mungu, kama hukuweza kumtegemea Mungu katika malengo ambayo umeyaweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuweze kumwomba Mungu katika shida, tumuombe Mungu ili Mungu aweze kutembea pamoja na sisi. Tunaona hata wana wa Israeli walimwacha Mungu wakati ule akiwa na Haruni, Musa ameenda kumwomba Mungu ili aweze kuwapa mwongozo wa amri 10 za Mungu. Unaona wakachukua heleni zao, wakachukua dhahabu ambazo walikuwa nazo. Matokeo yake wakamwacha Mungu. Ule upendo wa Kristo wa Mungu ambao ulikuwa uko ndani yao wakauacha. Lakini wale watu ambao walitengeneza vile vitu, unaona walitupwa, wakauawa. Ikabidi tena Musa arudi tena kuzungumza na Mungu, kuomba msamaha kwa ajili ya wana wa Israeli ambao wamewatoa Misri, anaelekea nao Kanani. Lakini kipindi kile bado wako katika jangwa. Kwa hiyo lazima tuweze kuhakikisha kwamba tunamtegemea Mungu katika jambo lolote, na ule upendo wa Kristo ambao uko ndani yetu tusiuache. Kuna shida ambayo inaweza ikapita katika maisha yako. Ni msimu mpya ambao unakuwa umeingia katika maisha yako. Kwa hiyo usimwache Mungu. Unatakiwa umuombe Mungu, unatakiwa ufunge, unatakiwa umuombe Mungu kwa bidii, Ili Mungu akupitishe katika msimu huo ukiwa uko vizuri, ili Mungu aweze kukusaidia katika msimu ambao unaopitia uweze kusimama imara, ili Mungu aweze kukung'alisha katika maisha yako, usiweze kushindwa katika sehemu ambayo unahitaji kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua changamoto zipo nyingi sana katika maisha ya ujana, changamoto zipo nyingi katika maisha ya kazi, changamoto ziko nyingi sana katika biashara, changamoto ziko nyingi sana. Kama hukumhitaji Kristo katika maisha yako, katika kazi yako, katika ujana wako, katika jambo lolote lile, huwezi kumuona Mungu au huwezi kuona ukitembea vizuri katika eneo hilo ambalo liloko. Lazima tumruhusu Mungu aweze kuwa katika sehemu ambayo tupo, katika stage yoyote ya maisha. Lazima tumuhitaji Mungu aendelee kuwa pamoja na sisi ili tuweze kutembea vizuri katika msimu ambao tupo. Tunaona katika msimu ambao korona ilipoingia ulimwenguni, unaona mataifa makubwa yalihangaika sana kutafuta dawa. Tunamshukuru Mungu, rais wetu ambaye ni mfalme wetu katika nchi yetu akasema tufunge kwa siku 3. Lakini pia katika maambukizi yalipopungua akasema kwamba tumshukuru Mungu tena kwa kuomba, kwa kutoa sadaka. Ni kwa sababu tu aliona upendo wa Kristo au upendo wa Mungu ulivyo katika taifa letu, na ndiyo maana rais akasema kwamba tufunge, lakini pia akasema kwamba tumshukuru Mungu. Aliona thamani ya Mungu katika uongozi wake, aliona thamani ya Mungu katika msimu ambao tuliopitia. Katika uchumi alimuona Mungu, katika changamoto hii ya ugonjwa wa korona alimuona Mungu, na ndio maana hakuhitaji kwamba aongoze yeye kama yeye, na wala hakuhitaji pia msaada kwanza wa watu wengine. Ni kweli kuna wakati mtu unasikia unahitaji msaada wa mwanadamu mwenzako. Mungu yeye ana msaada zaidi katika maisha yako, na ndiyo maana aliruhusu wewe uweze kuzaliwa ili uweze kutembea pamoja na Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika kitabu hiki cha Warumi sura ile ya 8 mstari ule wa 35 ambao inasema kwamba ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Kwangu mimi nasema kwamba hakuna atakaye tutenga na upendo wa Kristo. Labda kwako kuna mtu labda anaweza akakutenga na upendo wa Kristo. Inawezekana kwa upande wako wewe yupo, lakini kwa upande wangu mimi sijaona ambaye atakayeweza kunitenga na upendo wa Kristo. Nimepitia changamoto nyingi sana. Kuna watumishi wengine wa Mungu ambao walinikatisha tamaa kabisa, lakini sikuvunjika moyo. Niliendelea kumtegemea Mungu, niliendelea kumuita Mungu ili Mungu aendelee kuwa pamoja na mimi katika maisha yangu. Na inawezekana kuna wakati mtumishi wa Mungu anaweza kukukatisha tamaa kabisa katika maisha yako ambayo ulionayo, lakini mwite Mungu. Katika kumwita Mungu muombe na yeye pia, ili na yeye Mungu aendelee kuwa pamoja naye kwa wingi zaidi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu anaweza akaruhusu ili aone kwamba mtumishi wangu amesimamaje, akaruhusu changamoto, akaruhusu majaribu mbalimbali, lakini Yesu Kristo au Mungu Baba anasema kwamba hata kama majaribu yatawajia, lakini nimeweka mlango wa kutokea. Jaribu litakujia kwa mlango mmoja, lakini yataondoka kwa milango saba. Yani yataondoka yenyewe kwa sababu tu umemtegemea Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tuendelee kumtegemea Mungu katika maisha yetu ili uwepo wa Mungu uendelee kuwepo kwa wingi ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwema. Asante kwa ajili ya upendo wako kwetu. Na ndio maana Mungu ulisema kwamba na tumfanye mtu kwa mfano wetu ili akaweze kwenda kutawala ulimwenguni. Mungu, tazama wewe ni mwema. Tunakushukuru kwa sababu tumeweza kujifunza neno hili ili Mungu tukaweze kukumbushana jioni hii ya leo tena, ili Mungu asiwepo mtu akusema kwamba hakuna upendo wako kwake, bali upendo wako upo ndani yake. Hata kama atapitia katika changamoto zipi, upendo wako kwake upo kwa wingi zaidi. E Bwana Mungu, endelea kutusimamia katika maisha yetu, katika ujana wetu, katika biashara zetu, katika kazi zetu ambazo Mungu tunazozifanya. Tumekuwa tukikata tamaa katika sehemu tofauti tofauti, lakini Mungu, upendo wako kwetu upo, hata changamoto zikiwaje katika maisha yetu, we Mungu upo pamoja nasi katika maisha yetu.
Uko pamoja nasi katika maisha yetu, ili Mungu tukaweze kuona upendo wako jinsi ulivyo katika maisha yetu. Tunakuomba katika haya uwe pamoja nasi na ukaendelee kutuelekeza. Roho yako Mtakatifu ambaye Bwana ni msaidizi wetu akaendelee kuwa pamoja nasi katika maisha yetu, kwa kuwa Bwana ni mwaminifu mfalme. Kwa Kristo Bwana wetu, amen.